Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Naam, karibu mtazamaji wa Moz Public TV. Tumechana kitaa leo kuweza kupiga story na wanetu wa nguvu nikiwa na FRENXIO Mr. Walimwengu, ambapo tupo katika mzunguko na duara lile lile, swala zima la Nyarugusu Festival ambayo inagongwa 31 Disemba 2023 katika mwaka hapa ambao tunaelekea kutamatisha. Ya, mambo vipi?
Fresh kaka.
Njema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Nakuona mwanangu.
Ya tupo.
Nyarugusu Festival kama FRENXIO Mr. Walimwengu umejiandaje kaka?
Bah, jambo la kwanza ni kumshukuru Mungu kwanza tufike hiyo tarehe 31. Pia nimejiandaa vya kutosha kwa mashabiki wangu wanatamani waone nitafanya nini.
Yeah. Yeah.
Ya pia kuna watu nataka niwazime siku hiyo, kwa ni maandalizi pia ni vita atakayoifanya, ni makufuru yani.
Okay, nimeona kwenye nini zile kwenye status kuna tarehe umezitaja taja, sijui 18, sijui 24, sijui ngapi ngapi.
Ya,
Zile tarehe unataka uashirie nini?
ya zile tarehe ni tarehe za kuachia kazi zangu.
Okay.
Ya hapa naanza na tarehe 18 kwanza.
Yes.
Kuna zingine zitafuata huko, maana nataka huu mwezi kazi zangu zote ziwe out sababu na kazi nyingi sana sasa nikizibanabana ni vibaya, afu ni tunafunga mwaka, natakiwa nifunge nazo mwaka, tuangalie jinsi gani ya kuanza mwaka mpya.
Okay.
Ya.
Na katika ngoma zote ambazo tarehe umezitaja taja pale, kuna wasanii gani ambao umeshirikiana nao kuhakikisha kwamba unafunga mwaka ukiwa peaceful, amani sana yani?
Yo, tuseme collaboration ni mbi moja ni moja.
Yes.
Ya naza kwangu tatu.
Okay.
Yaani ngoma nne yani.
Yeah. Ni msanii yupi ambaye umefanya naye hiyo collaboration?
Ni Avery nimefanya naye.
Avery ambaye yupo Marekani?
Ya.
Umefikia hatua gani, aidha ni mbinu zipi ambazo umezitumia ili kuhakikisha kwamba hiyo collabo ambayo umefanya na Avery inafanikiwa?
Yo, ilifanyika nani toka kipindi bado yupo huku, alikuwa hajaenda, tumefanya audio, yani ile tunamaliza tu studio.
Yes. Yeah.
Na huko akabandikwa, ilikuwa ni Alhamisi na hisi. Akaenda.
Okay.
Ya, so hivi imebaki ni audio, nasubiri achukue take huko, tuangalie jinsi gani atakavyoshoot huko.
Okay.
Ya.
Na mpaka sasa mashabiki zako wameitikiaje kulingana na tarehe tofauti tofauti ambazo umezitaja katika kile ambacho unakipangilia wewe?
Yani wanazisubiri kwa hamu cause hawani boy yani.
Yeah.
Nikifanya kitu lazima watakipokea kwa kasi kubwa sana na watanisupport. Kwa hiyo ni wanazisubiri kwa hamu nifanye kazi.
Okay.
Yeah.
Unaposema tarehe 31 ni makufuru mbele ya mtazamaji wa Moz Public TV na wakereketo wote wa kwako kama FRENXIO Mr. Walimwengu, unataka umaanishe nini?
Yani makufuru cause kule tutakutana na mastaa wengi sana. So mimi mwenyewe au sio mimi na ndugu zangu hapana. Kule siendi cheka na kima.
Yeah.
Ya kule sio tu unakuta ni ushikaji. Hapo kila mtu atakuwa kivyake yani.
Okay.
Hata atakapochomoka wewe hapo, atakapotembea wewe utojua. Kwa hiyo kila mtu anakuja kivyake, ndio maana nasema ni makufuru.
Okay.
Yeah.
Ndio anasema ukicheka na kimo unavuna mabua.
Yaani ndio hiyo hiyo sasa utaiona siku hii.
Lakini pia kuna text messages ambazo nimeziona kwenye status zako. Unacheza na mtu fulani Mr. Nyagdi. Kwa nini zile?
Ya Nyagdi nimeona nimweke vile cause ni Mr. anaboa sana.
Yeah.
Ya cause kuna mambo ambayo ameyafanya sijayapenda. Ya kuna zile shobo, mimi sitaki shobo naye tena, afu ni kama vile anaforce shobo. Sasa mimi sitakagi shobo.
Yeah.
Ukinishobokea zaidi mimi nakuchana.
Yeah.
Maana mimi ukinizoea vibaya tutazoeana vibaya. Ukija vizuri fresh.
Okay.
Ya.
Au upo katika mtindo ule wa Mr. Wizgang, kwa sababu Wizgang naye pia ni mtu ambaye akiona mtu anafanya kitu ambao sio anaondoka naye.
Ya tuseme niko hivyo, lakini kila mtu ana roho yake. Mimi ukiishi na mimi peace tutaishi peace kabisa. Yaani ukinichokonoa kidogo basi tutachokonoana humo.
Okay.
Yeah.
Labda pengine tufaidike. Nyagdi alikuchokozaje?
Ya kuna ile kwa mfano alikuwa anakuja kwangu mimi tufanye kazi.
Yes.
Ya akasema tufanye kazi mwanangu, na ukubali sana tu perform hata festival ya hapa. Nikamwambia bro, mimi siwezi nikafanya kazi na wewe, wewe zingatia maokoto utafanya kazi. Sasa brother akasema eti yeye mimi sina hela nini, nataka tufanye kazi. Nikasema kwa nichukulia aje wewe, mimi nafanya kazi ya bure. Mimi hii ni kazi ambayo inanilisha na nivisha, kwa hiyo siwezi nikafanya bure no. Akasema eti hapana, kwanza kwa msanii gani unaanza leo sifa siku hizi na wewe. Akasema hapo hapo ndo ninapotaka mimi. Maana mimi sipendaji kusifia, ukinisifia utaniharibu mimi.
Yes.
Ya bora nichambe ili niongeze akili.
Okay.
So alivyotumia zile kauli zimeniumiza, yani zimeniumiza sana.
Yeah.
Ndio kwa maana nimemwambia hivyo.
Okay.
Yeah.
Na pengine mpaka sasa kwa nini wasanii underground kama nyie, lakini pia mnapoelekea katika hatua ya kupiga EKWATA kwa mbele ambayo inainuka kwa watu wote, mnakuwa na zile lugha ambazo wakati mwingine ni za kejeli kati yenu ninyi kwa ninyi. Hili linatokana nini bro?
Inategemeana na jinsi mnavyoishi.
Yeah.
Cause mimi siwezi nikaona mtu anaandika status ya kunikejeli mimi afu nikose kumjibu.
Okay.
Ila nikiona hana maana mimi sitomjibu, nitakaushia tu. Nikikaushia mara tatu mara ya pili, mimi nitajibu hiyo vita cause unaweza ukazoea.
Yeah.
Mtu akikaa kimya sana unaweza ukamuonea sasa.
Okay.
Yeah.
Bana, katika kuhitimisha, neno moja kwa mashabiki zako lakini pia kwa mtazamaji wa Moz Public TV kuelekea Nyarugusu Festival.
Yo, Nyaru Festival waisubiri kwa hamu na tunaisubiri pia kwa hamu. Pia ni jambo muhimu sana nikiwaona mashabiki zangu, maana kutakuwa ni vibe kali sana na mashabiki zangu nawapenda sana, waendelee kunisupport cause kuna kazi nyingi nitazifanya.
Okay.
Yeah, hivyo hivyo.
Katika ngoma hizo ambazo unazifanya kwa sasa, kuna wimbo ambao unaweza ukatufanyia kama surprise, ujaribu kuingiza vocal alafu hivyo yani?
Ya kufanya kuimba hapa.
Yeah.
Ya bro, subiri zipostiwe watasikia. Yeah, hivyo hivyo.
Okay. Bana, asante kwa muda wako Mr. FRENXIO Walimwengu.
Asante sana.
Na mtazamaji wa Moz Public TV, ndivyo tunakamilisha stori za kwetu na kaka mkubwa FRENXIO Mr. Walimwengu kuelekea Nyarugusu Festival. Mpaka hapa tuna la ziada. Asante, ubaki na siku karimu. Bye bye.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.